Wasikilizaji wapenzi, amjambo na asante kwa kufuata makala yako Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi cha shirika La Benevolencija ya Grand Lac kinazungumzia kuhusu maridhiano na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, upande wa magharibi wa nchi ya Rwanda na Burundi na upande wa mashariki wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tunazungumzia juma hii kuhusu jukumu ambazo zinaweza kuendeshwa na wakimbizi wa zamani na wahami kwa mapokezi ya wahami wapya.
Mpendwa msikilizaji, wapendelevu wa kipindi Maoni Yako, katika namba hii mpya ya Kumbuka Kesho, tumetoka kusikiliza mchezo uliozungumzia jinsi Mutima ameshiriki kwenye mazishi ya mkimbizi wa Bugo pa Irusangi. Kwa kuona hali ya usalama mdogo pa Bugo ya Kusini, wote wamekimbilia hadi Irusangi. Mutima aliyekuwa mkimbizi mbele kwenye kampi pa Bugo amepatikana kwa leo kwao, nafasi kunako wasili wakimbizi kwa wingi. Kwa kuona najua magumu inayowapata wakimbizi, ameamua mara tena kwa kuwarahisisha mapokezi ya wakimbizi Pabugo ya Kusini.
Hali hii ni ya kuvutia na inajulikana kwa wasikilizaji wetu wengi. Katika nchi za maziwa makuu kunaripotiwa karibuni miaka 30 mizozo iliyosababishwa watu kuwa wakimbizi na wengine wahami. Jinsi muda unavyoendelea, jamaa nyingi zinakuwa kwa wakati mmoja kama wahami au wakimbizi. Je, kuwa mkimbizi au muhami inaweza kubadilisha mtazamo na tabia kwa wale wanaopatikana kwa leo katika hali hiyo? Katika makabila zetu, je, wakimbizi wa zamani wanakuwa wazi na wanaweza kuwaunga mkono sababu walipitia nao katika hile hali hii? Imetuleta kukubali ya kwamba ikiwa wakimbizi wa zamani au wahami wanaweza kujihusisha, kujiunga nao, wakimbizi hawa au wahami wanaweza kukubaliwa ndani ya jamii bila kujali nafasi walipotoka. Katika kipindi cha leo tunapokea Bwana Thierry Gasisiro, katibu wa shirika la raia. Pia tutakuwa naye Bwana Musore Filipo, msimamizi wa wahami katika groupement ya Kigoma. Mtasikiliza pia maoni ya wakaaji.
Wasikilizaji, msisite kutuma maoni yenu ama ujumbe wenu kwenye namba zetu +243 99 90 91 101. Unaweza tena kutupata tena kwenye Facebook ukiandika tu maoni yako. Gilan Kavira toka mji wa Goma, anaye Colette Salima toka mji wa Bukavu. Tunawaletea kipindi hiki wapendelevu wa makala haya.
Na bila kukawia, tunaanza makala hii mara moja na tarafa la Nyiragongo, nafasi wahami wengi na wakimbizi wanapatikana, lakini jamii imebadilisha tayari falsafa yao ya kugawanya na mshikamano kijamii. Ndani ya jamii kunapatikana wengine waliopatwa na shida kama hawa ambao wamewasili. Tumewasogelea ili tujue ni jukumu gani wanakuwa nalo ndani ya jamii kwa kusaidia waliofika hapa karibuni.
Wakati vita inakuya inatuatakakasie bote betuko tunaona Rutshuru, betuko ona bakimbizi banatokea Munyiragongo, bale bote bibi nabafikia na sie binezitufikia na bishatufikia usi mu maisha. Njo maana juu tuweze kubasaidia bajiintegre muzuri ni kubazogelea osi na tuna bafaire comprendre ke na sie bishatufikia bibili bafikia leo na sie bishatufikia, tunajua magumu gani yenye bakimbizi banapataka na sie hayezi bo na sie benye tuko sabe tuko épargné na vita leo, kesho wala kesho yake binezi tufikia. Njo maana tunajikutanaka tuko obligé kubapokea, tuikale nabo muzuri, tubapatie fasi mu communauté, tubasikilize na tubasaidie mushida zote zibako nazo, bamene maisha yabo muzuri.
Ndio, kukuwa mkimbizi haiko kukuwa tofauti na batu wengine, ni kitu ya kuchukuliana na kuona kama tu sie wote tuko tu bandugu, kukaribia watu wengine benye unakutana mu milieu yenye unakimbilia, kama vile vale benye walitoka Rutshuru munakia Goma, sie wote tuko bamoya. Na kuhusu kugisi ya kuishi, C'est vrai, uliacha kazi zako unakuya kwenye haujulikane, inabidi unasogelea wakaaji wa ile fasi. Kama ni kulomba kazi unalomba kazi, kama ni kwenda msoko unapashwa ingia msoko unalomba kazi, uchuruze kidogo kidogo, uone gisi ya kurépondre kuma besoin za batoto na famille. Inabidi kujiintégrer toujours juu jamaa haiko tu kwenye unatoka, jamaa ni kwenye unafika na kujisogeza kwenye watu biko. Juu pale kwenye unafika hawezi kuona unateseka na bakuache.
Bo, wakimbizi walifika kwangu nyumbani, ilikuwa kabisa walifika muhali ya mubaya ya kuogopesha sana, lakini ilituomba sisi kama benye tuliwapokea kaze bajisentir à l'aise juu balifika biko na jiculpabiliser, inakuwa saa ni magumu, inakuwa sasa un sort bali batupia meshie ile fait kubakaribisha, kuwambia non c'est normal, hapana kubambia maneno ya kubakwaza batoto yabo, tunabaacha wacheze na watoto yetu. Ile ilikuwa moyen yetu shie betuliwapokea kubafanya bajisentir à l'aise. Haikukuwa kwepesi sababu ona mtu aliacha kazi zake kule, aliacha mashamba yake, aliacha kama ni mwalimu aliacha kazi yake kule, huku anafika inakuwa ku chômage, kupata 500 francs ni shida. Shie tulikuwa obligé tena kumuzia na unité na savon na manake ilikuwa façon ya kubatia bajisikia à l'aise, hata haikukuwa facile mais tulijikaza.
Msikilizaji mpenzi, umefuata namna gani wahami wanapitia katika shida nyingi, ila ijapokuwa hiyo, wahami wa zamani hawashiti hata dakika moja kuwajia msaada wahami wapya, wakiwafunza kazi wanaoifanya ili kusaidia jamaa zao. Bwana Thierry Gasisiro ni katibu wa shirika la raia katika wilaya ya Nyiragongo jimboni Kivu Kaskazini. Huyu anajulisha kuwa teritoria ya Nyiragongo inakuwa na wahami wengi wapya kama vile wa zamani, ila cha kufurahisha ni kwamba wahami wa zamani wanasaidia pia wahami wapya. Tumsikilize.
Ndio, na hao ndio wanakuwa wengi kuliko hawa wenye kuwa ndani ya makambi. Mtaa wa Nyiragongo haiko ku experience yake ya kwanza kupokea wakimbizi ama watu wanaojideplace. Ni kusema déplacement inafanyikaka kila mara, inatokana na sababu fulani. Kuna hiyo wa déplacement ya population inatokana na vita, kuna hiyo déplacement inatokana na catastrophe naturelle, sawa vile huku tuko na volcan wakati inatomboka pia watu pia wanajideplace. Kuna kwa maéboulement, kuna kwa maévénements fulani za mbaya na zinaacha watu wanakimbia.
Na namna gani wale wakimbizi wa zamani wanadevelope attitude ya kuwapokea hawa wakimbizi wapya?
So unaona hapo ndio inakuwa nguvu kwa sababu wale wamupi ambao wanakuwa inaonekana kama wanakosa fasi na wanakuja kusonga hao wadogo ambao walikuwa me wengine wanapoongezeka, kunakuwa ile wanaita nani promiscuité, watu wanasongana sana, na hiyo inakuwa ikiwa expose kuma matukio fulani fulani ya magonjwa ama ya vitu fulani fulani, maconflits. Kusema kunapokuwa wamupya anakuya ifo apate fasi, kusema apate fasi ifo ule mwenye alikuwa déjà iko na ka espace kadogo akuwe sana zogea juu apatie mwenzake fasi, na hiyo inakuwa inaongeza magumu kwingine.
Na mnadhani kwamba wakimbizi wa zamani wanakuwa na huruma ya kuchangia na hawa wakimbizi wapya na pia na jamii?
Oui, naturellement, kwa sababu wakati magumu ambao wanapartage ni magumu moya. Wote walikimbia na kila mtu aliacha yake yenye alikuwa nayo. Hakuna mwenye anaweza kuwa akisema kebo yeye alikimbia na yake yote. Waliacha manyumba zao, mafugo yao, mali yao yote. Alors wanapofika wanakuwa obligés kuishi pamoja. Ni hali mbaya imetukia na wewe uko na experience kwa kupokea mwingine itakuwa kwepesi zaidi nadhani.
Na je, kunakuwa kujitolea fulani ambayo mtu anaweza kuwa nayo wakati mtu anajua niko mkimbizi, kunakuwa namna ambayo anaweza kujitolea kwa ile hali?
Wipo kujitolea inafuatana ni roho ya mtu. Ni roho ya mtu kwa sababu kusema ujitolee kwa mwingine inaomba ukuwe na huko tu ulikuwa na hiyo nia tu tangu mbele. Mais hiyo inaonekana kwa sababu mmoja hawezi kukosa kitu ama afariki na au akose kitu akufe na njaa na jirani iko nayo. Bien que bote tuko biko mu moment difficile, mais kunakuwa kale ka entraide compte tenu na hali ya maisha inakuwa ni moja, experience inakuwa ni ile ile.
Na mkimbizi anaweza kuwa na implication fulani ili kwamba jamii ikuwe na mabadiliko kuhusu yale wanaozani kwamba mkimbizi akikuya mueneo analeta shida.
Bon, kwake inakuwa vigumu, lakini kwa ule ambaye anapokea mtu ndio, kwa sababu mtu mwenye amekimbia bo Iko na vitu mingi mkichwa yake vinapitikana wakati anakumbuka vitu yote alikuwa nayo, mali yote alikuwa nayo yenyewe ameacha. Kusema akuwe na makapasite ya kudevelope tena kwa kuweza kujiadapte ambali ambapo anakimbia, bo inalomba kapasite fulani ya adaptation.
Tujielekeze sasa katika jimbo la Kivu Kusini, Pasange, mji unaokuwa pia na wahami wengi. Hapo Sange, wahami wa zamani kama vile wapya wanaishi vizuri pamoja na katika masikilizano. Tulikutana naye msimamizi wa wahami katika groupement ya Kigoma, Bwana Msore Filipo. Naye tulimswali ikiwa naonaje mshikamano zaidi kati ya wakimbizi wa zamani na wapya wanaofika, au ameikuta ni tofauti, hao wanakuwa na mwenendo kama wa kulipisha kisasi.
Mshikamano huko kwa sababu kuko upendo katika wadéplacés ambao wamekuja zamani na waliokuja kwa sasa.
Kiwa umekuta kuna kuwa tofauti, labda unakuta mwenendo ambao unaonekana huku unaweza kuwa wakilipisha kisasi kati ya wakimbizi wale wa zamani na wale wapya.
Hakuna mwenendo wa kulipisa kisasi kwa sababu wenzetu wakimbizi ambao wamekuja zamani nao waliteseka saa vile vile na gisi na sie tuko tunateseka hapa Sange.
Namna gani wakimbizi wa zamani wanaopatikana Pasange wanaendesha utetezi kwa faida ya wakimbizi wasiokuwa wa kabila yao na wanaotoka kwenye kijiji kingine cha kando kando hapa katika mji wa Sange?
Wanaendelesha utetezi kwa njia ambazo wenzetu ambao wamekuja nyuma, mmoja akishapata tatizo ya kufungiwa, wale walikuja zamani wanaonekana kwa kusema waangalie gisi ya kumtetea. Na hata kama wenzetu ambao wamekuja nyuma, mmoja akishapata kilio, na sisi sote pia tunakusanyikaka kwa ajili ya kuangalia gisi ya kusaidia mwenzetu mwa ile shida fulani fulani.
Wewe kama vile kiongozi wa wakimbizi waliotoka ndani ya grupema ya Kigoma, utetezi huo mnaofanya namna gani?
Utetezi huo tunaendaka tunauliza tatizo gani ule mkimbizi amefanya, kisha kuyua tatizo, kisha tunayua gisi ya kudéfendre kwa ile kosa ambao amefanya. Kama itaonekana ni kosa ya kuhurumiwa, ule mkimbizi anahurumiwa,
Kwa maoni yako binafsi, nini inayowasukuma kuwaunga mkono wakimbizi walioweza kufika hapa karibuni katika mji wa Sange?
kwa sababu nao walitesekaka saa jinsi na sisi tuko tunateseka, sie wenye tulikuya nyuma.
Nini ambayo sana imeweza kuwasukuma kuweza kuwasaidia wale wakimbizi muweze kuwatetea ili waweze kuonekana kwamba wanapokelewa vizuri na wakaji wa hapa katika mji wa Sange?
Unajua si sote tungali wageni katika muji huu, na gisi tuko wakimbizi mwai mungini hatuyaizoea, mungini ungali donc ungali unatusumbua kwa matatizo mingi, maji ni ya kulipa ya kuuza, lakini wenzetu ambao tumekuta humu kuko wakati wako wanatusaidia hata maji kwa bure, hata hopitale tumepata msaada wakati tulifika humu tumepata msaada kwa bure. Na kuna wale wa viongozi ambao wanafika katika hospitali wakutanisha mkimbizi ako hospitali lakini anakosa franga, wanatusaidia kwa ile.
Kitendo hiki cha mshikamano kwa upande wao kinaweza kuboresha namna gani masikilizano kati ya wakaji katika eneo hili la mji wa Sange?
Inaboresha amani kwa sababu sisi sote tuko pamoja, tunasikilizana. Tukishaona adui, hata kama tuko wakimbizi, tukishaona adui anapita na tunadenonse na wanayua gisi ya kumshughulikia.
Wapendelevu wasikilizaji, hadi hapo ndipo tumefikia mwisho wa makala Maoni Yako. Leo tulizungumzia mada nipya, jukumu ambazo zinaweza kuendeshwa na wakimbizi wa zamani na wahami kwa mapokezi ya wahami wapya. Munaweza kuendelea kufuata kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako, na kutuachia maoni yenu mkituma ujumbe mfupi kwenye 09 99 091 101. Pia namba hii inakuwa kwenye WhatsApp. Mara tena tunasema asante kwa walikwa wetu na kwa nyinyi wengine wasikilizaji ambao muliweza kututega sikio. Msisahau kusikiliza namba nipya ya kipindi chetu kwenye redio hii juma ijayo.